Womutesa muyaku umbwa ni Mulungu jawebe umbwa ni Mulungu. Sheshe uri mutesa muyaku bila sababu haki yacho yosaka sheshe womutesa.
Kwa wale ambao wametazama part 1, part 2 na hii mwendelezo part 3, kuna vitu vingi sana watakuwa wamesikiliza na wamekuwa na doubt kubwa sana kwa sababu hawajaelewa kitu ambacho huyu mdada amekizungumza au ambacho alikuwa anakimaanisha. Unajua kipindi chetu ni hard movement. Unajua movement ni situation in which people change their opinion or the way that they work, umeona, or live, umeona. Sasa ni kwamba ni hali ambayo watu hubadilisha maoni yao na au jinsi wanavyoishi au kufanya kazi. Hard movement tunakuletea vitu ambavyo vinafufua vitu vingi sana, au tunamaanisha vitu vingi, kuelimisha na kujifunza vitu au jinsi gani watu wanavyoishi katika maisha, katika kutafuta kazi na kujipatia kipato katika maisha. Lakini dada yetu Dalila kaongea vitu vingi sana ambavyo vimewagusa watu kiundani zaidi. Sasa tunataka tu clear, tunataka tuelewe kwamba jinsi gani ambavyo amefanyaje watu wamekuwa na wasiwasi au wamekuwa kama wanakuwa amekuwa anaharibu kazi za watu ambazo wanazifanya. Sasa ni kwamba ni muda mrefu hii story na ameamua leo kufunguka, na wengi wao ambao wanakuta haya matukio ni watu ambao labda wamewakuta muda mrefu, lakini sio kipindi hichi, na kipindi hicho labda walikuwa wanakosa sehemu ya kusemea au kukosa sehemu ya kuwasilisha. Kwa hiyo na huenda wengine walikuwa wameshasahau na wamesamehe. Kwa hiyo dada Dalila amefanya kitu ambacho sio kibaya, kitu ambacho cha ungwana, kwamba haelimishi watu, hawafundishi watu jinsi gani ya kuishi na jinsi gani ya kukemea hivi vitu ambavyo vinaendelea. Ata clear hapa vitu vyote. Hii ni Foxe TV na hii Hard Movement, na mimi ni Aled Josia wa Foxe TV. Sasa dada Dalila, za sasa hivi zatoka majuzi,
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu niko vizuri.
salama kweli?
Salama kabisa, ila kuna komenti nyingi sana ambazo nimeziona watu wananihutumu, nazalilisha watu. Hapana. Hichi kitu nilichokiongea ni kitu cha kweli, ila ni muda mrefu sana kipindi hicho nilichoenda kufanya kazi huko, na vitu hivi vinatokea ni kweli, lakini kuna komenti nyingi sana watu wananihutumu kwamba nazalilisha watu, nazalilisha Waarabu. Anyway, hapana, siwezi kufanya kitendo kama hicho cha kuwazalilisha binadamu wenzangu. Ila sasa nimeongea hivyo kwa sababu kuna watu wanaofanya vitendo kama hivi vya unyanyasaji wafanyakazi wengi sana wanaonyanyaswa. Lakini kwa kipindi hicho nilichoenda Oman ni muda mrefu sana hadi kufikia sasa hivi,
Ni muda gani?
tangu 2013,
2013 ndo ulikuwa kule au ndo ulikuwa, yani hatujaelewa hapo vizuri.
tangu nilivyoenda Oman mpaka kurudi kwangu Tanzania mpaka sasa hivi.
Okay, sasa tunataka tufahamu sasa hivyo vitu ambavyo umeongea kiundani zaidi, na tumeona baadhi ya watu jinsi walivyokuwa wanafunguka na wanasema wapo kule wanaishi vizuri, lakini kuna manyanyaso ya pale na pale, lakini sio kama hayo manyanyaso ambayo umesema wewe. Na wamesema kabisa, wamefunguka kabisa kwamba kuna Waarabu pia hawafugi mbwa, au kuna mabosi ambao hawafugi mbwa. Kule watu wanaishi miaka mingi hawajaona mbwa, lakini iweje wewe unasema kulikuwa na mbwa?
Hapana, kuna Waarabu, kuna Wazungu. Sasa sehemu ambayo nilopelekwa kule nilipandishwa na Mwarabu, lakini kufika kule watu wanaoishi sehemu ile ni Wazungu. Ushanielewa? Lakini naona watu wananihutumu kwamba wanazalilisha watu. Sina nia mbaya ya kuzalilisha watu, ili naongee kitu ambacho kilinitokea mimi ni muda sana. Na kitendo hichi cha wafanyakazi kufanya kazi za ndani, wapo wanaoteseka hadi sasa hivi. Unamkuta msichana anafanya kazi za ndani, apewi chakula, anapewa muda ambao sio, anafanya mikazi lakini anaonekana hafanyi kazi nzuri.
Sasa dada Dalila, tunataka tufahamu sasa, baada ya kutoka kule, ilikuwa huo mwaka ambao umetoka kule, sasa tunataka tufahamu ulipofika hapa, safari yako ya hapa ilikawaje?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Tangu nilipotoka kwenye safari zangu za kufanya kazi za ndani tangu 2013 mpaka sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, naendelea vizuri na naendelea na kazi zangu vizuri. Naona Kuna comment sana, watu wana comment kwamba mimi nazalilisha Waarabu, hakuna kitu kama hicho. Lakini ndugu zanguni, sina nia mbaya ya kumzalilisha mtu au kumzalilisha binadamu mwenzangu. Kilichonitokea tangu 2013 ni kitu kizito sana, lakini hutoniamini ninachokiongea. Lakini vitu hivi vipo, sio kwa sasa hivi. Miaka ya nyuma unyanyasaji ulikuwa ni mkubwa sana, hasa sisi wafanyakazi wa ndani. Utaweza ukaenda kufanya kazi kwa mtu, manyanyaso yakawa makubwa, hata ufanye kazi ya aina gani, hata usafishe nyumba yake vipi, bado tu utanyanyasika, kwa sababu unaonekana wewe ni maskini, yeye ni tajiri. Lakini ndugu zangu, najua kuna watu waliokasirika, lakini nimekaa muda mrefu sana sijawahi kuongea na sijatoa dukuduku langu moyoni. Nadhani watu ni wengi sana wanaoniangalia. Sitaki kukaa na dukuduku moyoni kwa kitendo cha nyuma ambacho nilichofanyiwa. Lakini kwa sasa hivi namshukuru Mwenyezi Mungu, naendelea vizuri, na mambo haya yapo. Na ndio maana nilivyoona mambo haya kutoa dukuduku moyoni au la kuongea wa binadamu wenzangu wanisikilize, ni kuwaelimisha wenzangu ambao wanafanya kazi za ndani. Sio kwamba na waponda au na wazalilisha mabosi, hapana. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, nimefanya kazi za ndani, nimekuja kuwa na vitu vyangu, namshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini kwa sasa hivi hivyo vitu havipo. Watu sasa hivi ukienda kufanya kazi kwa mtu unakaa vizuri. Wapo, sio kwamba havipo, wapo wanaonyanyasa wafanyakazi. Lakini kwa sasa hivi watu wana hofu na serikali. Utakapomfanyia binadamu mwenzako ubaya, yule anaumia, anafanya kazi kwa uchungu, lakini wewe bosi anakuja anakufanyia vitu ambavyo havipo, inakuwa kwa kweli utaumia tu, hata kama ni wewe utaumia ndani ya moyo wako. Lakini ninachoongea mimi kwamba vile vitu vilivyonitokea mwanzoni mimi nishavisamea. Najua na ataniona ambaye mtu ambaye alinifanyia hivi, hata kama nimemsahau. Kwa sasa hivi nishamsahau, ni muda mrefu, na sehemu ambayo nilienda kufanya kazi hata nikiambiwa twende sipajui. Lakini nimeamua kutoa dukuduku langu kuwaelimisha wengine ambao hawajawahi kufanya kazi za ndani. Lakini unyanyasaji ulikuwepo mwanzoni wa kunyanyaswa wafanyakazi. Utaweza ukapika chakula wewe mfanyakazi kizuri sana, lakini utakuja kuambulia chakula cha chini, yale makoko makoko ndo unapewa. Wenyewe wanakula vyakula vizuri, unapewa kama umepika nyama utaweza ukapewa kinyama kimoja. Lakini kwa sasa hivi watu wenye roho mbaya ni wachache sana. Na sikatai kwamba watu wanaofanya kazi za ndani wana nyanyaswa, hapana. Mimi kwa sasa hivi nitalikataa, hakuna mtu anayenyanyaswa kwa sasa hivi. Kwanza kila anaenda kufanya kazi za ndani anajielewa. Akinyanyaswa lazima atamwambia bosi, unachonifanyia kitendo hiki sio kizuri. Na serikali ya sasa hivi sio serikali ya nyuma. Sasa hivi ukifanya kitu kidogo tu kinyanyaswa, mpaka kwenye mataarifa ya habari vitu vinaonyesha kuna udhalilishaji, kuna kuteswa. Kwa hiyo vitu ni vingi sana ambavyo watu wa ndani tulikuwa tunafanyiwa kipindi cha nyuma. Lakini kwa sasa hivi naombeni wote mlioniangalia na wote mlionitizama, vitu hivi vilikuwepo na niliwahi kufanyiwa, lakini sikutaka kuongea kipindi kile kwa sababu vitu hivi vilikuwepo hamna. Imebidi sasa hivi nije nitoe dukuduku langu hata kwa wafundisho, hata kwa wengine baadaye. Ukiona unanyanyasika, unateswa, kaa chini na bosi wako atakuelewa tu. Lakini sina nia mbaya eti ya kusema kwamba nazalilisha watu au nawazuia watu wasiende kufanya kazi, abadan. Kila mtu ana utafutaji wake, na ndio maana Mwenyezi Mungu akaumba kwamba kuna alokuwa chini na alokuwa juu. Kwa hiyo wa chini amsaidie wa juu. Kuna ndugu zangu wapo wanafanya kazi huko, marafiki zangu wengi sana wanaofanya kazi huko. Mpaka sasa hivi nikiongea nao, nawauliza jamani, vipi nyie mmepata bahati huko? Wananiambia wanapata bahati. Na kuna wengine wametoka huko wamefanya kazi, wamepata mijumba, wengine wamenunua gari, wengine wanawajengea wazazi wao, kwa kutokana na kufanya kazi na kufanya kazi za ndani. Ninachowaambia watu, yani wasinichukulie Kwamba nawaongopea. Vitu hivi vilikuwepo nyuma, na vitu hivi ni wengi ambao walikuwa wananyanyasika, na sio mimi tu ambaye nilikuwa nanyanyasika mpaka kufikia hapa na familia yangu. Nimerudi tangu hiyo 2013, sijawahi tena kufanya kazi za ndani. Lakini ninavyojua kwa sasa hivi hakuna msichana wa ndani anayenyanyasika. Msichana wa ndani akinyanyasika siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, humuoni, anakukimbia, anaenda kutafuta kazi sehemu nyingine. Lakini kwa sasa hivi inakuwa ni ngumu sana kumnyanyasa mfanyakazi wa ndani. Na ndugu zangu, ninachowaambia, vitu hivi vipo, watu wapo wanaouzwa, sio kwamba mnakataa, watu wapo wanajiuza. Mtu anakutumia nauli kutoka kijijini, unakuja kukuta kazi ambayo unataka kuifanya ni kazi ambayo ya kuuza mwili. Na imani kuna watu watakataa hilo, hawatuamini, lakini vitu hivyo vipo vya unyanyasaji wa ndani. Kwa sasa hivi ni muda mrefu sijafanya kazi za ndani, sijajua ni kitu gani kinachoendelea.
Sasa umesema kuna ndugu zako wapo huko na marafiki zako. Sasa hao ndugu zako labda ushai kuwasimulia na ulisema haujawahi kuambia mtu yote. Sasa na hao ndugu zako jinsi ya kwenda kule wameendaje endaje?
Yaani kwanza kabisa kuna ndugu zangu waliniambia, umeenda Oman Dalila kufanya kazi, vipi na sisi tunataka kwenda huko? Nikamwambia hapana, kila mtu na nini, kila mtu na bahati yake. Mi bahati yangu ni ya kuchukiwa na binadamu, labda we bahati yako ni ya kupendwa. Sasa siwezi kukuambia eti kule kuna utofauti mbaya au kuna jinsi ya kuteswa watu, hapana. Ninachokushauri, ukifika kule we mwenyewe utaona ni jinsi gani utakavyokaa na nani na bosi wako. Lakini alichokuja kuniambia, akaniambia Dalila, namshukuru Mwenyezi Mungu, alhamdulillah, nafanya kazi zangu vizuri, sinyanyaswi, sipigwi kama ulivyokuwa unapigwa. Kwa sasa hivi mimi kazi zangu nafanya vizuri tu. Kitu nilichomwambia nikamwambia, kwanza mshukuru Mwenyezi Mungu, dunia sasa hivi imebadilika. Hakuna mtu anayependa kupata tabu, na katika utafutaji wa riziki kuna uzito na kuna ugumu. Kuna mwingine anapata mteremko, kuna mwingine kuna ugumu. Mpaka kuja kufanikiwa inabidi ufumbe macho kweli kweli, uwe na roho ya ujasiri. Lakini vitendo vya unyanyasaji vipo. Najua kuna watu hawatoniamini, wataongea vitu ni vingi sana, ila kama kuna mtu nilomkosea, nilomkwaza, anisamee. Mimi ni binadamu, sijakamilika. Lakini unyanyasaji upo. Na kwa sasa hivi watu wengi wanaogopa serikali kwa sababu utakapomnyanyasa mtu au mfanyakazi wako wa ndani, humpi chakula cha kutosha, wewe ukitoka kazini huko ukifika nyumbani unakula, unashiba. Yule naye ni binadamu, inatakiwa uwe na utu wa kufanya nini, wa kumthamini msichana wako wa kazi. Kwa sasa hivi wengi nao wasiliana nao wananiambia, Dalila, sisi kazi kwa sasa hivi tunafanya kazi ni nzuri tu, hatunyanyaswi, hatufanyi. Mimi tena wanaona ni kitu gani ambacho nilichokifanya au nilichochuma kutoka Oman. Kwa hiyo watu wengi sana wananipigia simu, Dalila, tuelekeze sehemu hiyo ya wakala. Mimi sina nia mbaya, sina chuki na mtu, naambia nenda kwa mtu fulani atakutafutia kazi. Lakini kwa sasa hivi mpaka ukipata kazi ya kwenda Oman ni kazi sana, kazi sana. Ni bora kufanya kazi zetu hapa Tanzania. Ukimpata bosi wewe dumu, mshikilie mkono ili upate kufanya nini, kufanikiwa. Lakini
Sasa tunataka tufahamu hapo dada Dalila, unawasaidia ndugu zako labda wameenda huko na wenyewe ili wafanikiwe kwa sababu wanaona mafanikio yako. Sasa tunataka tufahamu movement yako ya 2013 sawa mpaka sasa hivi umeweza kusurvive vipi, umeweza kuishi vipi na hilo dukuduku lako moyoni na kufanikiwa na kujiweka imara katika maisha yako kimsingi, kufanya biashara zako binafsi?
yani ndio maana nasema kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Mshahara wangu ambao nimepewa au nilichochuma kutoka Oman ni kikubwa sana. Naendelea nacho hadi sasa hivi na biashara zangu, Lakini siwezi kuwadharau watu wafanyakazi wanaofanya kazi za ndani abadan. Cha msingi wawe na subra, Yani wajitume kufanya kazi, wakirudi huku watakuwa na maisha yao mazuri tu, watafungua biashara zao nzuri tu. Kwa hiyo kuna baadhi ya marafiki zangu wamepatwa na hamasa ya kwenda Oman kwenda kufanya kazi kwa kile ambacho nimerudi nacho Oman.
Sawa, naona labda hujanielewa vizuri kidogo. Tunataka tufahamu yani sasa story yako kabisa kwamba 2013 umefika hapa. Sawa, kwa mara ya kwanza maisha yako yakaanzaje? Yaani ukajipanga jipangaje? Ukaanzaje msingi wako na maisha yako na familia yako pia? Yaani tunataka tukufahamu pia.
Yaani niliporudi 2013 nimefungua biashara yangu. Nilipofungua biashara ya kuuza nguo.
Biashara gani?
Nimefungua biashara yangu, lakini ile biashara yangu nikaona kama inanizingua. Ikabidi nikabadilisha biashara nyingine, lakini mpaka sasa hivi naendelea vizuri. Na nilipotoka Oman nikaja nikapata mume, nikaolewa, nikawa na familia yangu.
Uliolewa mwaka gani na baada ya kutoka pale mwaka 2013, sasa hivi 2022.
13 na 14, 15, 2016 nikaolewa.
Mpaka sasa hivi una watoto wangapi?
Mpaka sasa hivi nina watoto wawili.
Haya bwana, hayo ndio mafanikio baadhi na maisha na hatua uliopiga. Na mume wako vipi pia alipata story ya hii kitu ambacho unatuambia?
Mume wangu mwenyewe ndio kaipata story ya sasa hivi. Hajawahi kusikia hata siku moja nikimsimulia mume wangu niliteseka hivi na hivi na hivi. Hapana, niliamua kukaa nalo ndani ya moyo wangu ili nije niwafundishe jamii wanaoenda kufanya kazi za ndani. Sisi wa mara ya kwanza tuliokuwa tunafanya kazi za ndani tulivyopitia misukosuko. Wenzetu wa sasa hivi wanaofanya kazi za ndani wana enjoy, wanapata matajiri wazuri, wanakula. Yani tajiri anachokula na yeye ndicho anachokula, lakini sio sisi watu wa mwanzo tuliokuwa tunafanya kazi za ndani. Manyanyaso yalikuwa ni makubwa. Mpaka sasa hivi au marafiki zangu au ndugu zangu walioenda Oman wanasifia sana, dada Dalila, mimi nawaitika nyie, wewe ulipata shida, lakini sasa hivi najua ni jamii nyingi, wengi sana walioniangalia. Yani msinifikirie vibaya, sina ubaya na nyie, lakini niliamua kutoa dukuduku langu la moyoni la miaka iliyopita huko nyuma, vitu ambavyo tulivyokuwa tunafanyiwa tu watu ambao tuliokuwa tunafanya kazi za ndani. Lakini kwa sasa hivi watu wameelimika. Mtu anatoka nyumbani kwao kwenda kufanya kazi za ndani, anajua kabisa naenda kufanya kitu gani, naenda kutafuta. Lakini pale anapofika anaongea na bosi wake, siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu, bosi wangu nakuomba tukae vizuri, wewe ni ndugu yangu na kusaidia na mimi unanisaidia. Kwa sababu pale tunasaidiana. Mimi namsaidia bosi kufanya kazi zake na bosi na yeye anafanya nini? Ananisaidia. Lakini ninachowaambia ndugu zanguni, mimi sijatukana au sijawaponda mabosi, hapana, au sijawaponda Waarabu, hapana. Mimi nimeongea kilichonitokea miaka ya nyuma, lakini sio kwa sasa hivi. Na ndio maana nikaamua kutoa dukuduku langu, na ndio maana watu wengi sana wameniangalia na wameniuliza maswali, lakini nimeshindwa kuwajibu kwa sababu ni bora niongee, kila mtu afanye nini, asikie ni vitu gani ambavyo tulivyokuwa tunafanyiwa kipindi cha nyuma. Zangu kwa sasa hivi wananipigia simu, Dalila, kweli sisi tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri na tunakula vizuri. Nashangaa wewe ambaye ulienda mara ya kwanza huku umeteswa, umeuzwa. Vitendo hivi vipo ndugu zanguni. Mtu anakuchukua kijijini kwao, unachukuliwa kutoka kijijini kwenu kuja kufanya kazi. Sio Omani tu, hata hapa hapa Tanzania. Unakuja kufanya kazi za ndani, lakini utamkuta bosi wako ni mkali, anakutesa, anakunyanyasa, umepiga deki, anakuja tajiri anashika na kidole chake. Umeona vumbi, huja safisha vizuri. Mfanyakazi tena wa ndani pale pale unaanza kufanya nini? Unaanza usafi kwa mara nyingine. Lakini matukio haya, na ndio maana matukio ni mengi sana tunayoyaona mtandaoni, Sehemu mbalimbali unyanyasaji upo, na ndio maana matukio ya sasa hivi yamekuwa ni mengi. Utakuta mfanyakazi kaua mtoto bosi, mfanyakazi, yani vitu ni vingi sana vinavyojitokeza kwa jamii au kwa mabosi au kwa wafanyakazi. Na sisi wafanyakazi akishazoea anakuwa na jeuri. Akimkuta bosi ni mzuri hana shida, na mfanyakazi anakuwa hana shida. Lakini kwa sasa hivi huwezi ukamnyanyasa mtoto wa mtu. Dunia ya sasa hivi sio dunia ya nyuma. Unapomnyanyasa mfanyakazi, yule mfanyakazi anajielewa. Anapotoka pale anakaa chini na kujiuliza, mimi nimetoka nyumbani kwetu kuja kufanya kazi, kwa nini nanyanyaswa? Yule mfanyakazi anatamani kurudi nyumbani kwao. Kwa sababu gani? Ya yale manyanyaso anayoyapitia. Sio huko tu nchi za wenzetu, hapana, hata hapa kwetu Tanzania mambo haya yapo. Na imani mimi nafundisha jamii au nawaelimisha jamii. Zamani kulikuwa na mateso ya aina hii, sio kwa sasa hivi. Kwa mfano, hata mimi ningekuwa sina uwezo wangu au ningekuwa sina biashara zangu, nikienda kufanya kazi kwa mtu akininyanyasa, sifanyi. Nitatafuta tena sehemu nyingine. Lakini hiyo ya zamani sio kwamba sasa hivi. Sasa hivi siwezi kunyanyaswa. Maana nikinyanyaswa ninapofanya kazi za ndani, serikali ipo, nakimbilia serikalini. Kuna muda unafanya kazi, we mfanya kazi hupewi mshahara wako kwa wakati. Unakaa chini, bosi na shida, naomba mshahara. Utaweza ukakaa na bosi wako, bosi wangu naomba mshahara wangu nishamaliza mwezi niwatumie wazazi wangu. Atakuzungusha, atakuzungusha, atakuzungusha. Lakini kwa sasa hivi serikali ipo, serikali ipo juu. Serikali ipo juu, huwezi ukamnyanyasa mtu, huwezi ukamfanyia mtu kitendo ambacho unakitaka wewe, haitowezekana abadan. Na ndio maana mimi sasa hivi situkani mtu na wala simkashifu mtu eti asifanye kazi za ndani. Hapana, nimeongelea kitu ambacho kilichonikuta kitambo au mida ya nyuma huko, sio kwa sasa hivi. Na kwa sasa hivi watu wanajielewa, hata ukienda vijijini huko tofauti na zamani. Vijijini sasa hivi watu washaelimika, umeme umefika majumbani huko, kila kitu, ma TV manini manini yamefika hadi vijijini. Kwa hiyo kwa sasa hivi huwezi kumnyanyasa binadamu mwenzako. Na kwa nini umnyanyasi binadamu mwenzako? Cha mutesa muyako umbwa ni mulungu, jawebe umbwa ni mulungu. Shesha uri mutesa muyako bila sababu, haki ya chosaka shesha mutesa.
Dalila sasa hapa naona sasa sijajua umeanza kuongea lugha gani, lakini ningependa kufahamu kitu ambacho umekiongea hicho lugha, sijui ni lugha gani, halafu pili tutafsirie kwamba umemaanisha nini.
Yani nimeumia sana ndani ya moyo wangu, au niliumia sana ndani ya moyo wangu. Kwa nini nilikuwa nanyanyasika, au kwa nini watu wa nyuma walikuwa wanawanyanyasa wafanyakazi wa ndani? Lakini kwa sasa hivi wafanyakazi wa ndani wanaenjoy. Sehemu yoyote utakapoenda kufanya kazi unakaa kama unakaa nyumbani kwenu. Lakini kuna watu wengine kwa sasa hivi bado wana roho mbaya, wanawanyanyasa wafanyakazi. Na ndio maana nikaamua kutoa dukuduku langu. Kwa nini wafanyakazi wananyanyasika? Kwa nini wafanyakazi wanakuwa hawathaminiki? Na kikubwa ndicho nilichokuwa nataka kukitoa katika dukuduku langu au katika moyo wangu.
Na imani wa Tanzania au watu kiujumla, Afrika kiujumla, na wenzetu ambao wanatufuatilia sasa hivi wamekusikiza kwa makini, na kama kuna mtu ambaye ana dukuduku hajaelewa vizuri, bado tutaendelea kufanya upunguzi zaidi kuhusiana na hili swala la dada yetu Dalila, kwamba kitu gani ambacho kimemkuta. Lakini pia anaomba radhi na anaomba msamaha kwa yale maneno ambayo kwa ameongea ambayo yamewagusa watu mioyo kwa kiasi kikubwa, kwamba hivyo vitu vingine havipo kwa sasa hivi, ila zamani huenda vilikuwepo na yeye alikuwa anakosa sehemu ya kwenda, na leo hii ameamua labda kufunguka. Sasa tunataka tufahamu na tumsamee ndugu yetu, naye ni binadamu, naye kama watu wengine kwa sasa hivi jinsi anafanya. Na sasa hivi ana maisha yake tu na ana familia yake, na sio vema kumlaumu na kumtukana, si ndio hivyo? Na alinipigia simu kaumia, kaniambia bwana, halilia kabisa nyumbani kwamba iweje watu wanamfikiria hicho kitu, na alitaka kuomba msamaha au kuomba radhi kwa yote ambayo yalifanyika au wamemuhisi kwa hicho kitu. Kuna lolote labda kuombea labda Dalila sasa hivi?
Yaani kingine ninachowaomba Watanzania wenzangu, Mnaofanya kazi Oman, kuweni na amani, kuweni na uhuru. Hata hawa wanaofanya kazi za ndani hapa hapa Tanzania, kuweni na amani. Sasa hivi serikali zipo, unaponyanyaswa kimbilia serikalini. Na we binadamu unapomuona mwenzako anafanyiwa kitu ambacho sicho, usikubali kukaa nacho rohoni. Hebu msaidie yule ambaye ananyanyasika. Yule ni binadamu. Utakapojitolea kumsaidia yule mwenzako, sio yule uliomsaidia atakaye kulipa. Atakaye kulipa ni Mwenyezi Mungu. Ninachowaambia, tuwe na umoja. Wewe unafanya kazi za ndani, wewe unafungua biashara zako za maduka, tuwe na umoja. Kikubwa ndio hicho Watanzania ninachowaomba, mnisamee. Mnisamee sana, mnisamee sana. Niko chini ya miguu yenu, mimi sijakamilika, lakini kitendo hichi kilinitokea ni kitambo sana, muda mrefu sana. Umeona, mpaka sasa hivi ni miaka kibao imepita, sikutaka kulitoa, lakini kwa nini nakaa na kitu rohoni na vitu vipo vya kwenda kutoa dukuduku langu, na ndio maana miaka kama 9, na ndio maana nikaamua kutoa dukuduku langu.
Miaka kama 9 hivi.
Yaani mabosi wetu au mabosi wakubwa na wadogo, ninachowaomba tuwe na umoja, tusiwanyanyase wafanyakazi, tusiwatese wafanyakazi, tuwe ni ndugu. Kikubwa ndio hicho ninachowaomba, lakini kwa sina nia mbaya kama ya kumtukana Mwarabu, sijui kumtukana nani, sijui kumtukana nani. Sina itikadi hiyo na sijaumbwa hivyo wala sijalelewa hivyo kuja kumtukana mtu, hapana. Ila nimeamua kutoa dukuduku langu kwa vitu ambavyo vilikuwa vimenitokea mwanzoni, sio kwa sasa hivi. Jamii mnielewe nilichokiongea. Sijatukana mtu, sijazalilisha mtu, vitu hivi vilikuwepo nyuma. Wewe ninavyoongea hapa nilipo, na tuseme siwezi kusema sijui ni nani, ni na msichana wa kwangu nakaa naye, yani nakaa naye kama nimemtoa tumboni mwangu. Lakini kwa sasa hivi hata kama nikimuona mtu anamnyanyasa mfanyakazi, aisee, kwa kweli sitokubaliana na kitendo hicho. Lazima nigombane naye, kwa sababu unapomfanyia mwenzako hivyo, naye ni binadamu. Mpaka sasa hivi na msichana na mali zangu, lakini siwezi kumnyanyasa mtu anayefanya kazi zangu. Lazima nimpende kama nimetoka naye tumbo moja. Sasa unapomtesa mtoto wa mtu au mtoto wa watu, unapata faida gani? Unajiona wewe ndio wewe, ili upate faida gani? Hapana. Ninachoomba au ninachowaomba jamii, tuwe na upendo, tupendane, sisi sote ni ndugu. Kwa hiyo tunapokaa chini na kubaguana sio sahihi, wala Mungu hapendi hivyo. Cha msingi ni kupendana, kusaidiana, ndivyo Mungu anavyotaka hivyo. Lakini ukija kumnyanyasa eti kwa vile unakuwa unamdharau mfanyakazi wa ndani, haitakiwi. Mpende kama unavyoipenda nafsi yako. Kwa nini umtese mtoto wa mtu? Kwa nini umnyanyase mtoto wa mtu? Mpende msichana wako wa kazi kama unavyoipenda nafsi yako. Haya, asipofanya zile kazi za ndani, ukienda kazini utaweza kufanya hizo kazi? Huwezi. Sasa yule mfanyakazi wa ndani anapokusaidia kufanya kazi za ndani, mpende, kuwa na upendo naye. Lakini tunafanya vitu vya ajabu ajabu tu sisi. Kwa nini? Mimi kwa kweli hata nikimkuta sasa hivi mtoto wa ndani, mtoto wa kazi za ndani anafanyishwa kazi, anapigwa, anatukana, kwa kweli lazima nitaifikisha sehemu iliyokuwa sahihi. Hapa nilipo kuna baadhi ya watu nawasaidia, lakini kuna baadhi ya wengine wanakusema kwa mabaya. Yaani utaweza ukamsaidia mtu kitu, lakini ataweza akakaa siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ukaonekana tu wewe haufai. Lakini kwa sasa hivi kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu. Kuna baadhi ya watu wengine nawasaidia, kuna baadhi wengine na wakiniambia Dalila na shida ya pesa kadhaa, sina pesa za kusema eti nina pesa mpaka za kugawa shilingi 200, 500, siwezi kumnyima mwenzangu. Na ninapoona mfanyakazi anafanya kazi za ndani alafu wewe bosi unamnyanyasa, na ndio maana matukio yanakuwa makubwa, kwa sababu wewe mama au wewe bosi Ukai na yule mtoto wa ndani vizuri. Lazima mtoto anayefanya kazi za ndani atafanya vitu vyake vya ajabu ajabu. Atampiga mtoto, atakuwa hampi chakula vizuri, atamfokea fokea. Lakini wewe mama wa ndani au wewe bosi, utakapokaa na mfanyakazi vizuri, lazima mfanyakazi naye yule atakaa na mtoto wako au atakulelea mtoto wako vizuri.
Sawa Dalila, sasa tunataka tufahamu Watanzania wamekuelewa au watu wamekuelewa kiujumla. Afrika pia imekusikia. Sasa tunataka tufahamu ulivyorudi hapa, vitu vyako, mali zako ulizikuta salama ambazo ulikuwa labda unatuma pesa huko nyumbani, alafu pia gari iliyokuja labda nyumbani ulikuta salama vitu vyako vyote?
Huwezi ukakuta vitu vyote vipo salama. Kuna vitu ambavyo nimevikuta na kuna vitu ambavyo sijavikuta. Kwa sababu una ndugu, una wazazi, na mzazi akikwambia mwanangu na shida ya kitu hiki fulani nataka nifanye hivi na hivi, huwezi ukamkatalia mzazi wako au huwezi ukamnyima ndugu yako. Unamwambia bwana chukua kiasi kadhaa au chukua kitu kadhaa. Lakini kwa sasa hivi mnajua hali ilivyokuwa ngumu. Hali imekuwa ngumu, biashara zenyewe ndio hivyo haziendi. Pesa sina sasa hivi. Sio kusema nina mapesa kibao, hapana. Sikosi pesa ya kula, sikosi pesa ya kuwanunulia familia yangu chakula. Ndio hivyo tunasaidiana na mume wangu, yeye akatafutia huku, mimi nimetafutia huku, siku zinafanya nini? Zinakwenda.
Haya bwana, hii ni Foxe TV na hii ni Hard Movement. Unajua kila mmoja anapitia katika movement ngumu sana za kimaisha kwa ajili ya kujiinua kiuchumi, na sisi tunachokifanya ni kuzunguka kila kona ya Afrika na Tanzania kiujumla, kuhusiana na masuala mazima ya kijamii zaidi, kwamba matukio mengi yanatokea mtaani. Sasa tunataka tujue vitu vingi ambavyo vinaendelea. Hii ni Foxe TV, kama huja subscribe basi subscribe ili upate matukio mengi ambayo tumefanya, na matukio yako mengi sana hapa Foxe TV. Sasa tunataka tufahamu, tutaendelea kujua vitu vingi zaidi, kuchimbua kuhusiana na swala zima la dada Dalila. Labda hapa hajafunguka, na leo vitu ambavyo anafunguka ni kama hisia ya moyoni kwa kitendo au kwa vitu ambavyo comment za watu ambazo zilikuwa zinaendelea hapo. Sasa kafunguka vitu vingi, yani hata anashindwa jinsi ya kuendeleza na story ile, kwa sababu anahofia watu wamemsikiliza vibaya, wamemwona vibaya, lakini nia yake haikuwa mbaya. Nia yake ni kuelimisha na kurekebisha baadhi ya sehemu ambazo zinakosea. Na sisi kazi yetu ni kufumbua vitu, kufumbua vitu ambavyo haviko sawa au viko sawa, na kuelimisha na vitu ambavyo vinafundisha na mafanikio ya watu kiujumla, jinsi wanavyofanikiwa. Hii ni Foxe TV na mimi ni Aled Josia, tutaendelea hapo baadaye.